Music ya watu kuna Bruce Africa kutokea I Am Music. Inakuwaje bro?
Yeah, fresh, fresh kabisa wapo.
Kizazi umewaka sana mwanangu.
Cool, cool. Yeah, Mwenyezi mwingi unajua. Kodi zinazingatiwa.
Kuanzia juu mpaka chini hapa imekosti kama bei gani?
Ah, ito tuache kapuni kwanza.
Uko unyama ule huo. Eh?
Tuache kapuni kwanza.
Watu wataogopa.
Then watu wataogopa, shangaa unatekwa.
Watekwa. Ila kwa haraka haraka kama tuacheza kwenye milioni ngapi?
Yeah. Sasa amna, sijafika milioni. Mimi navaga simple sana, alafu sio bei nyingi, kama 500,000 tu. Yeah.
500,000 juu mpaka chini.
Yeah, sure.
Safi sana. Mwaka wako wa kwanza unaanza kwenye game, ulifanya before, lakini tukasema mwaka jana ulikuwa ni mwaka ambao ndio umemtambulisha Bruce Africa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah, sure.
Ulikuwa ni mwaka gani mpaka sasa hivi tunakuona upo katika category ya msanii unakuja sasa hivi Tanzania? Unazungumzaje mwaka uliopita? Kwa maana mwaka 2022.
2022 ni mwaka ambao nilikuwa najijenga, unajua? Na ndio mwaka ambao nyimbo yangu ilianza ku blow up, kuonekana huko nje. Kwa hiyo ni mwaka fulani wa mafanikio sana kwangu. Na pia 2023 pia wakaupokea vizuri pia kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni mwaka ambao ni wa mafanikio sana kwa upande wangu, naweza nikasema, and I'm really happy about that. Yeah.
Kujiunga katika lebo ya Country Boy kwa maana I Am Music, kwa upande wako ilikuwa ni maamuzi gani hasa? Watu walitegemea labda kuona katika lebo labda zingine hizi labda Wasafi, Konde Gang na zingine, ilikuwaje? Kwa nini ukajiunga katika lebo hiyo?
Tofauti na lebo nyingine pia hata ufanyaji kazi wangu mimi na Country Boy sio kama hivyo kama kule kwamba kufungana sijui kuna nini, no. Mimi and Country Boy tumekuwa tunaongea kitambo kabla kuanza kufanya kazi. So hata Country ninapofanya naye kazi ni kama family. We are working like family. Kwa hiyo ni vizuri sana ukapata mtu ambaye unafanya naye kazi kama familia. Mnaweza mkafika mbali, unajua mkikosea hapa mnashauriana and all the stuff like that. Kwa hiyo ni moja kati ya safari ya maisha yangu kuelekea ninapotaka kwenda.
Hayakuwa labda maamuzi ambayo watu wanasema labda ilikuwa ni ya haraka, ama kuna namna unafika sehemu unasema da, hapa mbona kama niliwahi sana kujiunga.
Hapana, mimi sijai kujutia. As long as najua nafanya nini na nataka nini kwenye game. Target zangu ziko wapi, kwa hiyo hamna kitu ambacho kinaweza kikaniambia ukaona kwamba nimefanya nini, like nimekurupuka kufanya nilichokifanya. No. Yeah, by the way, hata nafanya naye kazi hatujafungana kivyo kwamba hakuna mtu mwingine anaweza akaja kuwekeza kufanya naye kazi. No. Sio kama hivyo. So I'm just working like that. Yeah.
Singo yako tuliona ilienda viral sana TikTok huko, Instagram kote huko, ilifanya poa sana, na bahati nzuri umefanikiwa kuingia katika moja ya category nzito, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwaje kwa upande wako wakati unaziona zile tuzo zinakuja pale ukajiona na wewe umetajwa pale katika list?
Hiyo afu ndio kwa mara ya kwanza, unajua. Kwa hiyo ni sehemu ya baraka kwangu. Naona ni mwanzo mzuri, unajua. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ninapoelekea ni wapi. Mimi ni mtu aina gani, thamani yangu ni ipi, natakiwa nijiweke vipi kwenye jamii, kwa sababu jinsi ambavyo watu wamenipokea natakiwa niende nao like that.
Kwenye kategoria yako uko na wasanii wenzako vijana ambao wamefanya poa na wenyewe kwa upande wao pia.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa haraka haraka hapa, yupi ambaye unaona kabisa huyu ndo ananinyima usingizi leo, lazima nisitoke na chochote leo?
Hamna ambaye ananinyima usingizi kwa sababu kila mmoja, by the way, kila mmoja anafanya vizuri kwenye industry na kila mmoja ana nafasi yake. Kama tuzo zingekuwa zinatolewa tano, kila mmoja angepata tuzo yake. Unajua nikianza kusema namuogopa mtu fulani na yeye pia ananiogopa. Kwa hiyo hamna kuogopana. Kwa hiyo nadhani ni kujiamini ndio kitu ambacho
Tutegemee kukuona leo pale ukienda kunyanyua nini hivi afu na kuongea maneno mawili matatu nini?
lolote laweza kutokea.
Au sio?
Yeah.
Lolote ile sasa kuelekea kwa mashabiki zako ambao kutegemea leo siku ya leo, labda kipi ambacho tamani kuambia labda?
Yeah. Mimi naweza kuambia labda tuzo sio mwisho wa safari yangu, labda nikikosa tuzo, nikipata tuzo ndio nitakuwa nimeridhika. No. Na project nyingi zinakuja international pia collaboration nazo. Baada ya hapa nadhani after 2 weeks from here naachia collab na msanii from Nigeria, kwa endelee kunifuatilia.
Oh. Atakuwa nani exclusive hiyo?
Nitamtaja kwenye page zangu ile.
Iwe siri. Hivi kwa upande wako wewe, watu waliozilalamikia hizi tuzo wakasema kwamba oh, kuna baadhi ya categories zimewekwa sizo sijui na nini, utaratibu haukuwa mzuri.
Yeah.
Kwa upande wako ilikuwaje? Labda makosa ndio umeyaona vile, au kwa sababu umetajwa makosa yenyewe hujayaona kabisa ni kwenye
Makosa huwa yapo kwenye kila kitu na nadhani sina mengi ya kuzungumzia sana kuhusiana na makosa ambayo labda yameonekana na mtu mwingine ameona ni makosa pia, kwa sababu mimi sio mtu husika wa kuzungumzia hilo jambo, lakini mimi nachoshukuru nimekuwa kwenye zile tuzo, nipo, nadhani niongelee kwa upande wangu kwa sasa.
Au sio? Bana, la mwisho lolote?
Yeah.
Na nawapenda watu wangu.
Nawapenda, au sio?
So much, yeah.
Okay, poa, kila la heri ndugu yangu. Tuzo je nyumbani.
Lazima.
Okay, poa.